Askari polisi wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamewaua watu watatu wanaosadikiwa kuwa majambazi katika tukio la mapambano ya kurushiana risasi wakati wakizima jaribu la kupora fedha katika duka la mfanyabiashara mmoja Emmanuel Mkumbo mjini Kahama. Katika tukio hilo, mfanyabiashara huyo pamoja na mtu mmoja mpita njia waliuawa kwa kupigwa risasi na majambazi hao. Mwanahabari wetu John Mponeja ana taarifa zaidi.
Katika tukio hilo lililodumu kwa takribani saa 3 kuanzia majira ya saa 12 jioni hadi saa 2 usiku, inadaiwa majambazi hao wapatao watano walifika katika duka hilo na kumtaka mmiliki huyo wa duka kuwapatia fedha, lakini aligoma. Ndipo majambazi hao walimpiga risasi kifuani pamoja na mpita njia mmoja aliyefahamika kwa jina la Selemani Shabani, ambapo baada ya kusikika milio ya risasi, askari polisi waliojidhatiti kwa silaha walifika eneo la tukio na kupambana kiume kuzima tukio hilo na kufanikia kuwaua majambazi watatu, huku wawili kati yao wakitoroka, na kwamba majeruhi wote wawili waliopigwa risasi na majambazi hao wamefariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kahama.
Wakati wote kuwa standby kama kawaida yetu, na ile rapid deployment, tukipata taarifa tutanani na wananchi. Mmeona na wao walivyofurahi. Furaha ya wananchi ni kwamba jinsi gani tulivyo respond, na sisi na wao pia tunaamini watakuwa wanatupa taarifa za haraka. Kwa hiyo tunavyozipata, najua ni kazi ya riski, ni ngumu, lakini na sisi tushirikiane kwa pamoja. Najua wengine mlikuwa off duty, lakini mliwahi kuja mliposikia na kukimbia na kudhibiti hali hii.
Katika tukio hilo, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata bunduki mbili aina ya SMG na Uzgan, magazini tatu, kisu na mkanda vya kijeshi na pikipiki mbili aina ya Sun LG.
Tumepata bunduki aina ya Uzgan, magazine tatu, risasi zinazotumiwa na SMG 30 zinazotumika kwenye Uzgan 30. Pia walikuwa na bomu hand grenade nalo moja tumeweza kulipata. Simu.
Jeshi la polisi mkoani hapa linawasaka majambazi hao ili kuwachukulia hatua za kisheria. Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kahama, Shinyanga.